Ni kiongozi kigeugeu kwa kiwango hicho, Mchungaji Peter Msigwa?
Ni kweli tulipokuwa kwenye mdahalo nilizungumza hayo maneno na baada mara ya uchaguzi nilisimama kukubaliana na yale yaliyotangazwa na msimamizi wa uchaguzi. Lakini nimeulizwa na watu wengi na nimesema hata mahakamani kuna kuwaga na mawakili wa pande mbili. Jaji anapotoa hukumu, mawakili wa pande zote mbili, wa serikali na wa utetezi, huwa wanasimama kwamba wanakubaliana na ile hukumu kwa mujibu wa taratibu. Lakini wakitoka nje, upande ulioshindwa, na jaji anapomaliza ile kesi anasema upande ulioshindwa unayo haki ya kukata rufaa. Wale mawakili wanatoka nje wanasema, mle ndani wanasema much obliged, kama anatumia lugha nzuri za kisheria. Lakini wakitoka nje utasikia hukumu hii hatujatendewa haki, tunakata rufaa. Kwa hiyo nilikubaliana, lakini baadaye kulikuwa na irregularity nyingi sana zilizokiukwa na wizi wa hali ya juu, uvurugaji wa hali ya juu, ambazo baadaye nilizikatia rufaa kama moja ya demokrasia na moja ya haki yangu. Kwa hiyo sikufanya kosa lolote, nilifuata utaratibu na nilikuwa najaribu kupitia taratibu zote za kichama. Kwa hiyo kuna irregularity nyingi ambazo zilifanyika kwa makusudi kabisa na wasimamizi wa uchaguzi.
Katika uchaguzi huo, Mchungaji Peter Msigwa, ulipeleka lawama zako za wazi kwa mkurugenzi wa mambo ya nje Bwana Mrema ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ya kwamba alihusika kwa kiwango kikubwa kuhujumu ushindi wako. Na kwa nini ulihisi kuwa Mrema alikuwa ni sehemu ya kuvuruga uchaguzi?
Kwanza kabla ya uchaguzi nimemwandikia barua katibu mkuu. Kabla ya uchaguzi, siku mbili tatu kabla ya uchaguzi nimemwandikia barua katibu mkuu kwamba Bwana Mrema mliomtuma kuja kusimamia uchaguzi huu amesha take sides. Nikatoa malalamiko yangu, lakini katibu mkuu hakunijibu barua yangu. Nimetoa malalamiko hayo kwa nguvu sana, sikujibiwa na wala hatua zozote hazikuchukua, kwa sababu bwana alionekana maeneo mengi akila na kunywa na rushwa aliyopewa na mgombea mwenzangu kinyume kabisa na utaratibu.
Rushwa ya kwamba wasimamizi walipewa rushwa na mgombea mwenzako, ushahidi upi ulionao na walipewa rushwa ya nini na kwa kiwango gani?
Swala la rushwa ni trick, lakini kimojawapo ni kwamba rushwa ya pombe, rushwa ya chakula, na we kama hakimu hauwezi kwenda kusimamia kesi kama usiku mpaka saa 7 usiku umekaa na mmoja ya hasimu wangu ambao tunashtakiana naye, alafu utegemee kwamba unaenda kutenda haki, haiwezekani.
Hivyo Mrema na Kigaila walipewa rushwa ya pombe na chakula.
Mrema akiwa Iringa pale kabla hawajaondoka alikuwa muda wote na mgombea mwenzangu, muda wote chakula na pombe, na sio siri. Na baadaye tunapomuuliza anasema na ukitaka ninunulie pombe.
Kuna ubaya wowote kununuliwa chakula?
Ni ubaya mkubwa sana. Ni ubaya mkubwa sana kwa sababu wewe unayekwenda kusimamia haki, haki inatakiwa ionekane na itendeke. Chama chetu tumekuwa kinara kwamba tume ya uchaguzi au mahakimu hawatendi haki, wanapendelea. Kwa hiyo wewe kama msimamizi wa uchaguzi, kwa mfano wakati tunafanya ile kusajili watu, kuna watu wanaitwa mazoku. Kuna huyu dada Catherine Ruge alikuwa anasimamia kanda ya Nyasa, na nilimlalamikia naye kwamba ame take side from the beginning, kuanzia mwezi wa kwanza alivyokujaga, wa pili alivyokujaga kule. Yeye ambaye yeye anatakiwa atende haki alikuwa analala Desideria kwenye hoteli ya Sugu kwa muda wote, analala Desideria, ndiye anakuja kufanya kazi, na nimelalamika kwa barua kwenye chama kwamba huyu anayetakiwa asimamie haki kwenye kwa sababu aliletwa kimkakati kwamba hakikishe majimbo yote wale wanaoniunga mimi wasipite, lakini pamoja na hayo ilishindikana. Lakini alikuwa analala Desideria, na nimelalamika kwa njia ya barua, nimelalamika kwenye vikao, haikutendeka. Kwa hiyo hata huyu Mrema aliambiwa kwamba unachokifanya sio sawa kwa sababu wewe ni hakimu.
Huenda kwa kufanya hivyo ilikuwa ni kumuunga mkono mwanachama mwenzake kama anafanya biashara, na pengine ilikuwa na ubaya wowote.
Sasa asilalamike basi, haya matope ndio yanamuendea, kwa sababu hakimu hawezi kuja kulala nyumbani kwangu na mimi nina kesi alafu seme ananisupport.
Na hii pombe ambayo unasema ya kwamba alinunuliwa Mrema pombe na chakula, una uhakika kwamba pesa alitoa Sugu, kwani Mrema asingeweza kujinunulia pombe na chakula mwenyewe.
Ndio. Nina uhakika kabisa. Hiyo vitu na uhakika kabisa. Na haya mambo sio nimesema leo Demba, niliyalalamika mapema kabisa kwenye written, iko written, na nimesema sikujibiwa barua na katibu mkuu wa chama.
Kwamba hata kabla
Unaweza uka correspond na katibu wa chama before uchaguzi. Lakini hata baada ya uchaguzi nilitoa malalamiko ambayo ya wazi. Kwa mfano Victor Baleko alipaswa kuwa mshindi, alizuiwa kupiga kura, makatibu hakupiga kura, uchaguzi wa Njombe ulivurugwa kwa makusudi na amri iliyokuwa inatoka kwa mheshimiwa mwenyekiti wa chama kwamba hakikisheni Msigwa hapiti. Kulikuwa na vikolombezo vingi sana ambavyo kulikuwa hakuna uchaguzi ulio huru na haki, na kulikuwa na irregularity nyingi sana ambayo kimsingi hivi ni vitu ambavyo vinatoa uhalali wa sisi kuikosoa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
hiyo kauli ya mwenyekiti kwamba wahakikishe Msigwa hashindi alikuambia wewe?
Nimepata kwenye vyanzo tofauti tofauti vingi na nimemchallenge kwenye kamati kuu kwamba wewe unapita kwenye kanda yangu unasema lazima mimi nishindwe. Nilimchallenge tukiwa kwenye ziara Rukwa, na nilivyomuuliza maswali hayo, hata Lema anajua nilimuuliza maswali hayo. Tulikaa naye hapa nikasema hawa watu wanapita, alikuwa anapita Boni, anapita Ntobi, wanazunguka wanasema tumetumwa na mwenyekiti kwamba Msigwa asiwe mshindi. Nilimkana mwenyekiti nikamuuliza kwamba watu umewatuma, alishindwa kunijibu. Nimeenda kwenye kamati kuu nikamchallenge kwamba nilikuuliza tukiwa Rukwa kwenye ziara, nimekuuliza kwenye kamati kuu, mwenyekiti alikuwa hana majibu. Kwa hiyo sio vitu ambavyo mimi navitunga kutoka hewani, ni vitu ambavyo nili exhaust all remedies ndani ya chama. Kwanza nilimface mwenyekiti mwenyewe, lakini nika complain kwenye chama na bado nikakata rufaa ambayo kwa sababu watu wengi waliomzunguka wanategemea teuzi zake, kwa hiyo wanamuogopa, hawawezi kumkabili.
Mara baada ya uchaguzi huo wa Nyanza kuisha na wewe kushindwa, ulikata rufaa, baadaye ukaamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kabla tujaenda kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa nini uliamua sasa kutoka Chadema yali rufaa yako bado ilikuwa inasikilizwa? Ulikata rufaa ya nini yali ulijua unaenda
Ni rufaa zingine zote za nyuma zilikuwa zinasikilizwa ndani ya wiki moja, zingine siku tatu, wakikata rufaa zinasikilizwa. Ya kwangu imeendelea kuwa inachezewa tu, hawataki kuisikiliza kwa sababu kimsingi rufaa ile walikuwa hawana majibu. Kwa hiyo wanasema waliamua kuchutama, walikuwa hawana majibu, wanadilidali, walikuwa wanatafuta mahali pa kuchomoka. Lakini mwanadamu, kila mwanadamu ana point of elasticity. Yani mwanadamu ana uvumilivu unafikaga mwisho. Kuna mtu mmoja aliniuliza swali anasema uliamua lini kutoka Chadema? Kutokulizika na mambo mengi ya Chadema hakujaanza juzi nilivyotoka Chadema kwenda CCM. Kumekuwa gradual, kuna mambo mengi ya maudhi yameendelea kuwepo. Kwa mfano, tulivyokuwa bungeni, mwenyekiti wa chama alikuwa haonyeshi leadership kabisa, hasa kipindi cha mwaka 2015. Yeye kama kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani alikuwa haonyeshi leadership kabisa, alikuwa hahudhurii vikao vya bunge. Matokeo yake wakati fulani alikuwa anakuja tu kufanya maamuzi ambayo wakati fulani alituathiri, hata kwa mfano yale maamuzi ya corona. Lakini muda mwingi ambaye alikuwa ana take leadership ya pale, kwa sababu kulikuwa na ombwe la uongozi, alikuwa anachukua Zitto au Mbatia. Yeye kama kiongozi alikuwa na chini anajificha. Yaani mambo ambayo sisi wenye akili pale bungeni tuliwahi complain sana kwamba huyu mtu anaitwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, lakini hatuioni leadership, alikuwa anakuwepo. Lakini la pili, kumeendelea na mambo mengi ndani ya chama ambayo Mwalimu Nyerere kusema kwa wenye akili tulianza kuona kwamba kuna leadership failure mahali fulani. Kwa hiyo mambo yameendelea kupile up, kupile up, kupile up mpaka mtu unafika mahali kwamba enough is enough.
umechoka? Baadaye sasa uliamua kutoka Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Asilimia kubwa ya watu wakasema ya kwamba umeondoka kwa sababu ulikuwa umeshindwa kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyanza. Swali langu la msingi, je, iwapo ungeshinda kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyanza ungeenda CCM?
Mfumo wa vyama vingi ulivyoanza na watu walivyoanza kudai katiba, walianza kudai katiba baada ya kupata experience. Walivyokuwa wanadai katiba na Tume Huru ya Uchaguzi, baada ya kupata experience walivyoingia kwenye uchaguzi. Yani swali linaloulizwa ni sawa na useme kama mfumo wa vyama vingi ulivyoanza, kama wapinzani wangeshinda wangedai katiba.
Swali la msingi, je, kama ungeshinda kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyanza ungeenda CCM, iwe ndio au hapana?
Na kuelewa vizuri, kudai katiba ni inategemeana.
Inategemea na mazingira ambayo ningekutana nayo. Kwa sababu kubaki Chadema au kutokubaki hakutegemeani na cheo. Hakutegemeani na cheo, isipokuwa kunategemeana na misingi ya chama. Lakini mambo mengine unaamua kuchukua hatua kwa sababu ya experience unayoipata.
Umenieleza ya kwamba hayo mambo uliyaona mapema sana.
Yes.
Na ina maana ya kwamba hata wakati unaenda kwenye uchaguzi tayari ulishaanza kuwa na mawazo ya kwenda CCM. Manake kivyovyote vile haiwezekani ya kwamba mawazo ya kwenda CCM yalianza tu mara baada ya uchaguzi.
Nimetoa mfano kama wa ndoa. Ukiona watu wameachana kwenye ndoa, hawaachani siku moja. Huwa wanaachana, kuna mambo yanaendelea kupile up, kupile up, kupile up. Wanakaa wawili wanagombana, wanasuluhishana. Baadaye siku mbili wanasuluhishana, baadaye haitoshi wanampita mtu mwingine. Kwa hiyo mpaka watu wanasema sasa nataka talaka, maana yake kunakuwa kumefika mwisho. Mimi mambo ya Chadema yako mengi ambayo naomba wananchi mnielewe. Mimi sio mgeni na Freeman Mbowe. Tumesafiri wote kwenye helikopta, tumesafiri kwenye magari, tumekula wote, tumefanya kazi ya siasa wote, tumekuwa bungeni wote kwa miaka 10. Kwa hiyo mimi sio kichaa nianze tu from nowhere nigeuke. Na kuna mambo mengine siwezi kuyasema nayo yajua kwa sababu hamtanielewa. Kwa hiyo kuna mambo mengine inabidi nikae nayo moyoni.
Yapi hayo ambayo unahisi ya kwamba watu hawawezi wakakuelewa?
Hayo sitoyasema. Hata sitayasema. Nasema yale kidogo ambayo ni for public consumption. Siwezi kuyasema. Nachotaka kukisema kuferi kwa leadership yake na kukifanya chama kisiende mbele, haya mambo hayanisumbui mimi tu. Kuna watu wengi ndani ya chama yanawasumbua. Sasa wengine hawana guts za kutoka hadharani na kusema, wengine wanagugumia kwa sababu za ukabila, wengine wanagugumia kwa sababu ya urafiki, hawataki kutoka hadharani kusema, lakini vitu haviko sawa. Watu wengine wameifanya Chadema kama ni dini. Yanaona kama Chadema, hasa Wakristo wengi wanaona kama Chadema ni Ukristo. Utasikia hata wana wa Israeli walivyotoka Misri walipata mateso. That's rubbish. Hakuna cha wana wa Israeli hapa. Hiki ni chama cha siasa. Kwenye chama cha siasa chochote kuna watu wema na wazuri. Ndani ya CCM kuna watu wazuri sana na wazalendo wanaoipenda nchi, na ndani ya Chadema iko hivyo hivyo. Sasa kuna watu wanaona kwamba eti wakiwa Chadema wao ndio wacha Mungu na wale wa CCM ndio mashetani. That's very wrong.